Dr. Kijaji ameyasema hayo alipokuwa mgeni rasmi wakati wa kuhitimisha maonesho ya mifuko na programu za uwezeshaji wananchi kiuchumi yaliyofanyika katika uwanja wa Jamhuri mkoani Morogoro. Amesema kuna malalamiko kuhusiana na ugawaji wa mapato hayo kwa walengwa, jambo ambalo linarudisha nyuma juhudi za serikali.
Kupitia mapato yetu ya ndani 10%, mapato ya ndani ya halmashauri, kumekuwa na malalamiko makubwa. Wanaotakiwa kupata mikopo ile sio wanaopata mikopo ile. Hili ni jukumu letu kama serikali, na kupitia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Morogoro ni muhimu wakuu wa mikoa wote wakasimamia vilivyo mfuko ule wa 10%, ambapo 4% zinatakiwa kwenda kwa akina mama, 4% zinakwenda kwa vijana na 2% zinakwenda kwa ndugu zetu wenye ulemavu. Inasikitisha unaposoma takwimu mikopo imekwenda, lakini ukikutana na walengwa wanakuambia hatujapata mikopo hiyo. Haya si malengo ya serikali ya kuanzisha mfuko ule ambapo fedha hizi zinatolewa bila riba.
Mkuu wa Mkoa wa Morogoro Martin Shigela akaahidi kusimamia na kutekeleza yale waliojifunza katika maonyesho hayo.
Nataka nikuahidi yale ambayo wameyachukua hapa na mikakati ambayo wameona tunaweza tukaitumia, tutafanya vikao tubainishe ni mifuko gani tunaweza kwenda nayo kuwasaidia wananchi wetu. Morogoro is a strategic region, iko katikati, lakini pia ni potential kwa uzalishaji. Tumejipanga vizuri kuongeza uzalishaji kwenye sekta ya kilimo. Tumejipanga vizuri kuweka mazingira mazuri ya uwekezaji ikiwepo upangaji wa ardhi kwa ajili ya kujenga viwanda vyetu. Tumejipanga vizuri kupanua maeneo kwa kuzingatia jitihada za Rais Samia za kuifungua nchi yetu.
Kwa upande wake, mtendaji mkuu wa mfuko wa kuchochea kilimo Tanzania TACTIC John Kiaruzi amebainisha changamoto za wakulima wadogo ambazo zinatakiwa kutafutiwa ufumbuzi na mifuko ya uwezeshaji wananchi kiuchumi.
Tatizo la kwanza, wakulima wetu hawakizi viwango vya soko, wanahitaji msaada kwenye mashamba yao. Ili utatue matatizo, unahitaji services tu. Kama ni mbegu, tafuta mwatia mbegu; kama ni mbolea, tafuta mwenye mbolea; kama ni elimu, tafuta wa kufundisha. Maana yake unahitaji pesa. Kama una pesa, sahau. Hakuna muujiza hapo, Mheshimiwa mgeni rasmi. Tatizo la pili, sehemu nyingine wakulima wanajua jinsi ya kulima, kama kwenye korosho kule tuliona mwaka juzi, korosho zinalimwa sana, lakini soko hamna. Kumbe unachotakiwa kufanya nini? Kulazimisha masoko yawepo. Tatizo la tatu, hata wakati wakulima wanalima vizuri na masoko yao wako vizuri, hawapati faida kwa sababu ya mgogoro wa ufanyaji biashara kati yao. Barabara hazipitiki, madaraja hayapitiki, vitu vinaozea njiani. Sasa katika hali hii inabidi uende ujenge hizo barabara, uweke hayo madaraja ili hawa watu gharama zipungue. Na tatizo la mwisho la wakulima wetu hawa ambalo napenda niliseme ni kwamba hata kama unalima vizuri, soko lako zuri, barabara zinapitika, bado wakulima wanateseka, wapate faida kwa sababu tu hawaingii mikataba mizuri na masoko yao.
Maonesho ya tano ya mifuko na programu za uwezeshaji wananchi kiuchumi yalianza rasmi tarehe 8 mwezi wa 5 mwaka huu, ambapo yalihusisha mikoa mitano ambayo ni Mtwara, Dar es Salaam, Lindi, Pwani na Morogoro. Nikiripoti kutoka Morogoro, mimi ni Abdulhamidu Shabani, Mahaasin TV.